Mashirika takriban sita wakiwemo wataalamu wa sheria pamoja na vijana manusura wa unyama wa polisi wakati wa maandamano dhidi ya mswada wa fedha mwaka 2024 walikutana katika jumba la ufungamano kusimulia yaliyowafika. Mmoja ni Billy Samini, Mkenya wa kwanza kusambaa mitandaoni kwamba ametekwa nyara. Fatma Bugu anaarifu.
Miongoni mwa waliohudhuria hafla hii ni Billy Simani almaarufu The Crazy Nairobian, kijana aliyetanda mitandaoni baada ya kupotea kwake Ijumaa tarehe 21 Juni baada ya maandamano ya Alhamisi.
They didn't introduce themselves. Second of all, I've been blindfolded. So the next thing I knew, story yangu imeisha hivyo.
Anasema waliomshika walitaka kujua nani aliyewafadhili kufanya maandamano hayo.
They wanted to know who was funding these protests. And I told them, no one, it's just the youth.
Asichokijua ni mateso yaliyokuwa yakimsubiri katika chumba alichopelekwa.
It was a very cold room. I slept there the whole night, my hands on my back, still in my shirt and t-shirt, the whole night.
Mwanamitandao na mwanafunzi wa sheria wa chuo cha KSL Nadia Nthia pia ni miongoni mwa waliotekwa kutoka chuoni akiwa na mpenziwe Ernest Nyerere nyumbani kwao.
They tied us up, they blindfolded us, and we left.
Himahima walichukuliwa wakiwa wamefungwa macho wasione kitu.
Other guys came and they were like, "Oh, undo Nadia. Oh, you ndo ringleader." At that time I'm scared. Like, me aki sija ringlead mtu.
The day I was taken is the day I knew hot water tastes good. I ordinarily do not take hot water, but it was the only thing on offer. Yeah. That was the day I was reminded of how it feels kupigwa kofi ya kisogo.
Wawili hawa ni miongoni mwa makumi wengine waliotekwa kufuatia maandamano hayo, huku baadhi wakipatikana baadaye wakiwa hoi hali taabani kama Joshua Ukayo aliyepatikana Mto Maragua ambaye pia alihudhuria mkao huu. Aidha, mkao huu ulilenga kuwapa mafunzo kuhusu haki zao na kuwapa ushauri hasa kusahau makovu.
Maombi, sio juju, ni maombi.
Nyimbo zilitumika kuwaliwaza anga kusahau madhila waliopata mikononi mwa watu ambao hadi sasa hawajajulikana nani kawatuma. Serikali ya Rais William Ruto ikilaumiwa.
Anguka nayo.
Harakati Willy Mutunga, Boniface Mwangi, Rais wa LSK Faith Odhiambo miongoni mwa wengine walikuwepo. Fatma Bugu, NTV.